Wote. Wewe Rubeni ndio ubora wangu. Sikia qualité za mtu. Amen, amen. Lakini baba yake akamwambia hivi, hautainuka. Amen. Tuachane kwanza na Rubeni. Chunga niambie Rubeni wa leo. Dada yangu, kuna watu wako hapa ni wazuri. Ukimwangalia unasema ule mtoto wa watu ameumbika. Amen. Lakini malgré ule mzuri, malgré akili, malgré kujua, kuna watu wanashindwa kuinuka sana Rubeni. Amen, amen. Kuna watu ambao wako na ubora, lakini ule ubora unafungwa ndani. Anakuwa na akili kwa masomo, kuna tukataka. Anakuwa mzuri, lakini kuolewa ni affaire nyingine. Amen, amen. Olewa, olewa wewe. Uzuri unao, tabia unayo. Ila kuolewa ni mahesabu mengine. Amen, amen. Kuna watu walienda shuleni hapa, akili mingi mkichwa, lakini kufaidikia akili yako ni historia nyingine. Unaikalaka chini unasema kwetu sisi tunakuwa na akili. Menani alishafaidikia ile akili, hakuna hata huyo. Ndio vile Biblia inasema Rubeni alikuwa na akili na baba yake mwenyewe ni mzala ndio yuko na mtapa. Lakini akamwambia sema hautainuka. Kuna ubora ulikuwa ndani ya Rubeni, lakini ule ubora ulifungwa na baba yake. Amen, amen. Kwa nini baba yake alifunga ubora ndani ya mwanae? Kwa sababu mtoto wake mkupita pita alitamani. Acha nikwambie kitu. Ule mwenye Rubeni alitamani alikuwa ni bibi ya babake. Alikuwa ni mama yake mzazi. Alikuwa ni girlfriend. Yaani mwingine lugha girlfriend wa babake. Na yeye akamezea mate. Sasa babake alimwangalia akafunga ule ubora ndani yake. Amen, amen. Na katika maisha ya leo tuko na watu wa mingi wako sawa Rubeni. Ebo ndio fierté ya familia. Yeye ndio familia inategemea. Badogo yako wanakuangalilia, mama yako anakuangalilia. Wewe mwenyewe unajua kwamba akili timamu unayo, ubora unao, lakini kuinuka inakuwa habari nyingine. Amen, amen. Wengine wote wakapewa baraka isipokuwa Rubeni. Amen. Leo nataka tuombe. Nataka pale uliko ujiangalie. Kinampendea Yakobo ni kitu kimoja. Alijua ubora wa mwanae. Amen, amen. Unajua kwenye hii maisha mtu akitafuta kunishauria nisikie mzuri, aniambie kwanza vizuri vyangu. Kisha niambie na kibaya changu, nitabadilika. Amen. Kuna wengine waonaji mzuri wa mtu. Vyote vinafanyaga ni vibaya. Mimi ukiniambia kwamba vyako vyote ni vibaya, ukinishauria sitasikia. Amen, amen. Kila mtu ana ubora wake. Amen, amen. Habari ya bure. Unaweza kuwa hapo hapa uko na mke wako, ule mke wako ana ubora wake. Amen. Na kama roho yako haijafunga, kumbuka ubora. Usikuwe sana Yakobo. Aliona ubora, ubora ulikuwa mwingi kuliko makosa ya Rubeni. Lakini juu ya kosa moja akamfungia Rubeni maisha. Amen, amen. Acha Mungu akwenda badilisha majina ya wengine watu. Amen, amen. Bangapi beko hapa mwaka mpya unafika, kuko batu unafungia roho. Unasahau mema yote. Niko naongea sana sikukuu wako. Unasahau mema yote. Kile kibaya kimoya tu ndio ushafungana nacho kuro. Oh no. Oh man. Bubaya ule ile mema yote yalifanya yote unasahau. Yakobo mtu wa roho nguvu. Amen. Ukienda kwenye mwaka mpya at least uko hata Israeli. Acha Mungu kwa anabadilisha majina ya watu wengine. Amen, amen. Ngoma ziko zinavunjika juu ya roho ya Yakobo. Unasahau mema yote ya mke wako, unakumbuka tu mabaya. Kuna mama beko hapa beko na kondane babwana juu ya mambo ya Nyarugusu. Na kufika Bulaya na kupanish jambo ilifanya Nyarugusu. Kama uko hapa mama, weka mkono juu, uko na vita na bwana yako juu ya mambo ya Nyarugusu, nimwambia tukifika Bulaya nitakukomoa. Weka mkono juu, Mungu akusaidie. Uko nakatala, Mungu anakujua. Mlilapa kule. Tukafika Bulaya tutakukomoa. Weka mkono juu. Yakobo wa mwanamke. Amen, amen. Baba Wenye beko hapa leo wishaikala kimya na bibi yako wanasema ile mambo nilifanyiaka mambo ya depuis zamani. Aliongeaka na mama yako mambo ya depuis zamani mpaka leo uko nahangaisha mwanamke wa watu mnyumba. Baba Yakobo, eje auoni ubora wako? Amen, amen. Auoni ubora wa ule mtu mwenye uko na tesa, auoni ubora wa ule mwanamke mwenye uko nahangaisha, auoni ubora wa ule mama wa watu mwenye uko nahangaisha. Depuis ulivuruganaga ya ruhusu mpaka leo huyu nimwambiaga atamkomesha, ni yeye alifanyaga kule. Yakobo, Yakobo auoni ubora wa Rubeni. Amen, amen. Haleluya. Tusikuwe ba Yakobo, acha Mungu abadilishe watu majina. Basi akafunga ubora wa Rubeni ndani yake. Lakini kuna habari njema. Amen, amen. Chunga nikwambie habari njema. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, nani atafika pale mapema? Wafalme wa Pili 2. Wafalme wa Pili 2 mstari wake wa 19. Soma 19 hadi 21. Tunakaribia kuomba. Nataka unielewe vizuri. Kuko roho yenye nataka uache. Acha roho ya Rubeni, acha roho ya Yakobo kufungia mtu maisha. Kuishi uko na tesa katoto ka watu aseme kalikuwa kakatazi, si kalishabadilika. Amen, amen. Mwaka mpya uingie kushakuwa Israeli. Soma dada.
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wake wa 19
Tunasoma
hadi 21.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. 20. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21 na mwisho. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Amen.
Amen. Amen, amen. Nifuate vizuri. Napenda nikuonyeshe kitu kimoja kabla ya kuomba. Acha roho ya Yakobo. Amen, amen. Acha kufungia mtu roho kwa sababu ya kimoja kibaya kenye uko unakumbuka. Unakosa kusahau kwamba ule mtu alikusongea bukali, anakufulia manguo, alikuzalia watoto. Huko tu unakumbuka kibaya kenye alikufanyia, unahangaisha bibi wako wa mnyumba. Unamhangaisha siku yake yako. Lakini habari ya bure, acha. Amen, amen. Amen. Kuna kwenye unahangaisha ule baba wa watu siku yake yako. Leo Mungu ako anamsemea, umuache na amani. Yakobo wa mwanamke. Tutakuita nani? Jacobes. Amen, amen. Umwache baba wa watu. Wa watu alishabadilika. Huyu mwanaume alinitesa Tanzania, alinitesa Zimbabwe, Marekani alishatulia, arudi yake tena analewa. Yakobese, acha baba wa watu, acha kumfungia roho. Amen, amen.
Amen.
Kuko watu wanateseka bure za Rubeni. Buzuri wako bote unasaulikwa. Uko na kufia vingine venye hujui. Amen, amen. Na kuna wengine wanazidia Yakobo. Mtu mwenyewe anatesa mtoto juu ya kosa ya mama yake. Leo ni vya nguvu leo. Tusiende huko na hizo tabia hizo. Amen, amen. Ni jutu vile bado wapandishaki mikono. Ingekuwa sivyo mkono unaongeaka na kichwa unafanya maamuzi. Hapa hapa ingekuwa padogo. Amen, amen. Ni nani mwenye eko na vita na mtu juu ya tabia ya mama yake? Kuna kafie kenye upendaki juu ya tabia ya mama yake. Tia tu mkono juu. Hata ukisikia kwamba ule alikuwa anahubiri ni siku alikuwa anakaulizia, utasema achana na kale. Shangazi yake na mamake kwanza walikuwa watu wabaya sana. Kakana kabatu akana na habari. Uko na tesa katoto kabatu, unamharibishia opportunity, unamharibishia maisha. Alifanya nini? Hakuna. Shida ni nini mama yake? Wewe unazidia hata Yakobo sasa.
Amen, amen. Uko natesa mtu juu ya maisha ya wengine mtu. Yeye hawezi olewa kule. Hii bali tunawajua wote ndio wanakuwaka hivi, shangazi yake alikuwa Nyarugusu, fulani wake alikuwa Zimbabwe, fulani wake alikuwa huku. Ukioa wewe atakushinda tabia. Wewe alikushinda tabia? Hapana. Atanishinda mie je? Atakushinda tu. Yakobese hata katoto ka watu kaolewe. Amen, amen. Tuko tunaenda mwaka mpya. Tena mwenye alifanya hivi ni baba mzazi. Ndiko nafunga ubora wa mtoto ndani yake. Amen, amen. Imagine tu unazala mtoto, kitoto cha kwanza kinakuwa kiwelewele juu wewe ndio ulisema. Amen, amen. Ule garso siolewe naye, yeye tunamjua. Kaka yake ndio aliwaka fifie pale. Kaka yake anakuwa mlevi. Ule aliwaka sema achana nao, acha. Usiende kuolewa. Kaka wa watu yuko single hivi, wewe ndio kazi yako kumharibishia. Na kuna watu wana ubora wa kutangaza habari. Basta mkutafuta wainjilisti, kuna watu wako na ubora wa kutangaza habari. Ukiona mtu anakuja anaanza kugunaguna na uyamuuliza, mwambie sitaki habari yako. Mtu mwenye wana habari unamjua leo, sema leo sitaki. Leo hiyo meza mwenyewe. Amen, amen. Niliona ule kaka, nilikuwa na ule dada, ule kaka nitamtafuta nimwambie. Ukiwa tu kaka, unajua mwa dunia dada meza. Unaona hii ya leo meza ni kikoroto cha mkitanda wakati wa baridi fanya hakuna wa kutema meza. Amen, amen. Ile tabia tusiibebe huku. Na ile tabia iendanake na maombi. Ule mwenyewe anaharibisha maisha ya watu, hawezi akajenga maisha yake kwa maombi. Kuna tabia zenye haziendani na maombi. Na tabia ya kwanza ni tabia ya kuharibishia wengine, ni tabia ya kufungia wengine vitu maroho. Amen, amen. Kama una habari, Mungu aliua bale watu bote wenyewe walitoka Misri. Mungu aliwaua bote mu desert. Unajua vile? Bote walikufa wakafika Joshua na Caleb. Unajua Mungu aliwauia nini? Mambo nilikuwa naongea na pastor. Nikikwambia hii mambo ukiona huko mwayo. Mimi naweza kufanyia mchango wa kilio juu Mungu atakutoa kwa hii dunia. Zambi ni moya. Amen. Kuna batu biko na kazambi kakufanya kesho. Unajua zambi ya kesho? Mko wakubwa, kama mtu anafunga chakula ya yenye atakula mbele ya safari, mnaita nini mkia kwenu? Aha, hiyo ndio nilikuwa natafuta hiyo. Kuna watu biko na kazambi ni kambama, haiko kufanya leo, ni kufanya kesho. Amen, amen. Uko nakatala. Kuko watu wako hapa bakitoka hapa, bako enda kutana na kadada fulani na kakaka fulani sehemu fulani, kale kazambi ni kambama, aisha kachunga. Hata hivi niko na mhubiri, atatoka hapa anaenda tinga kadada kabati. Mbama. Amen, amen. Kuna watu wako hapa, kanisa ikiisha, huko kwenye batenda bebana, bende tuwana kusutwa, batenda navala makola na makapitula biko tayari kupigana. Mbama. Uko hapa unasikia mahubiri, hauwezi pigana hapa. Meuko na kaka mgomvi, uko na safiri nako tarehe 2 ya mwaka kesho. Mbama uko nayo kimya. Ndio maana Mungu aliua watu bote mu desert. Parce mu mioyo yao walikuwa na nia ya kuabudu miungu kule kwenye beko naenda. Na Mungu akasema kama ni hivyo sitakufikisha hapo. Amen, amen. Amen, amen. Banani beko na kamba makazambi hapa. Juu tukisema mbama kila mtu anaelewa bien. Ulisha kakunja aka sio ka hapa. Ule dada huko kanisa hawezi hata kuangalia. Uko anafanya sambla sasa umjui. Memuko na miti muache kubeba mambama ku future. Amen, amen. Si tuko tunaona hapo nasema huyu nikitoka hapa. Omwana ndio inga yose shishi chuke leo. Hiyo hapa hivi hapa. Uko mtakatifu kimya. Lakini kale kashishi chuke leo inga yose uko nako. Wiki mzima uko natembea nako.
Na kambama kako utakusonga bugali nako huko na safiri. Bangapi biko na babo mambama wamekunja pepea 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 pepea. Amen, amen. Ako katabia na kenyewe na maombi alipatanake. Amen, amen. Wishafunga roho aseme tukienda ku repetition leo utabambia makavu. Hiyo makavu unashinda kuisema kwenye unatoka. Uko kimya na makavu yako. Tunafanya maombi, makavu iko tu pale kimya. Tunafanya manyimbo zote, makavu iko kimya. Nani yako na kusema makavu analamuka anatoka nje. Makavu mie huyu. Acha. Bule utabia amuendani na maombi na amuendani na kutumikia Mungu. Amen, amen. Tunatafuta kuomba. Biblia inasema hivi, watu wa mji wakamwambia Elisha, huu mji ni mzuri. Wenye mji wao wanasema huu mji ni mzuri. Tena umekaa mahali pazuri, lakini uko nazaa viozo. Amen, amen. Mara hii wakati Elisha aliona uzuri wa mji na akaona kwenye mji unaikala, akasema sitauacha hivi.
Amen.
Amen, amen. Mnileteni chombo chini, leteni na chumvi. Akaenda kwenye chemchemi, akamimina ile chumvi, akasema Bwana ameuponya mji. Amen, amen. Napenda nikwambie kwamba Elisha ni mtoto wa nabii. Na Yakobo wakati anaongea na watoto yake, akaongea tu saa baba, aliongea sana. Bijua alisema nitawaambia yale ambayo atawakuta kesho. Amen, amen. Mtu wa kiroho akifunga, inabidi wengine mtu wa kiroho aje afungue. Amen, amen. Ukisoma katika kitabu cha Joshua 6, Joshua ndio alilaani Yeriko. Amen. Na kalaani ule mji usijengwe. Joshua hakutaka ile fasi paishi mtu. Joshua alikuwa ni mtoto wa Musa. Ni kizazi cha kiroho cha Musa. Alikuwa ni mtoto wa nabii. Njoo nilaani Yeriko. Lakini Mungu wakati alitafuta kuiponya Yeriko, akainua mwingine mtoto wa nabii ili aondoe laana yenyewe mwingine mtoto wa nabii aliweka. Amen, amen. Ile vita yenye uko nayo kiroho itaomba mwingine mtu mwenye iko kiroho akuondolee nayo. Amen, amen. Na kama wewe utakuwa kiroho, baba yako atakuondolea nayo. Amen. Lakini mimi naamini kitu kimoja. Kuna kikombe kinye inabidi ukikunywe mwenyewe. Amen. Kuna vita ya kiroho inabidi uipigane mwenyewe. Watakuombea, lakini wewe mtu wa maombi. Amen, amen. Sasa tunataka kuomba. Na hitaji ya kwanza ndio hiyo. Utamwambia Mungu, kila ubora uliofungwa ndani yangu. Kwa sababu mtu yeyote ule wa kiroho alisema ule ubora ufunguke. Amen, amen. Ule ubora ufunguke. Wenzako wenye kuwa na akili hawako tena hapa. Beko anatumika somewhere. Wewe uko unatuhadithia historia za akili yako mkampani mule sie wote. Na sisi hatujui Kiingereza tuko na wewe huko. Amen, amen. Utamwambia Mungu, nataka ubora ambao umefungwa ndani yangu. Kuna mahali unaikala unasema ninaweza kuhubiri, ninaweza kutumikia Mungu, ninaweza kufanya hivi, ninaweza kufanya hivi, lakini wapi? Avikamate. Amen, amen. Tutamwambia Mungu, ule ubora ambao umefungwa ndani yangu ufunguke. Kila kenye kiko ndani yangu, kenye ulinipa, kenye mimi sioni manufaa yake, kifunguke. Amen, amen. Je, kuna mtu ashaka kusikia roho kuuma anapoona? Unajua wanawake wote ni wazuri, si vile? Lakini kuna wale walio na wanasema, huyu aliolewa. Kwa nini ule wa pale hayaolewa na ule ni mzuri kupita wewe? Unasema dunia hii baba ndio wanapata bwana. Wangapi washawahi kusema vile? Bangapi washakasema hii dunia baba ndio wanapata bwana? Ni ba mingi. Sasa wale baba wanapataka je, wewe wazuri mnawakosa? Uko na kabuzuri lakini kuna kakitu kanafungwa humo ndani. Buzuri bunabakia mbele ya kioo lakini kuna wale bajamaa wenye wanatoa mali hawaonai vizuri. Wakikuona hivi wanasema, mbona unasema na wewe mwanaume huyu? Amen, amen.
Mungu, utamwambia Mungu, ubora ambao niko nao hautabaki kama wa Rubeni, sitakufa ndani na ubora ambao niko nao. Nitakuomba usimame pale uliko. Itabidi nikufunze aina nyingine ya maombi. Amen. Hapana kuomba na unaikala nafasi moja. Pima, jaribu kuomba na uko unatembea. Maneno haikatika. Simama tuombe Mungu.